Sio fedha, sio ushauri, sio kibali. Kwa sababu unachojua ukishakuwa kwenye familia, huwezi ukafanya jambo bila ruhusa ya mwenzio. Lazima mwenzio ajue.
Ni kweli.
Lakini ukiwa na mume ukamwambia baba natamani kufanya kitu hiki na hiki, anakuruhusu uende. Hata kama kuna mambo ya pesa, ana support, anakushauri ambapo unafanya vizuri, umekosea, anakushauri. Kwa kweli unaamini kabisa huyu mtu yupo pamoja na mimi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu, ananisapoti sana kwenye mambo mengi. Hata ninapokuja huku nimemwaga, baba naenda sehemu fulani, Mungu akutangulie. Kwa hiyo nashukuru Mungu ananisapoti katika nyanja zote. Yeah.
Sawa msikilizaji, natamani kusoma hapa walau ujumbe mbili tatu kwenye simu yangu hapa ili tuweze kufahamu mnazungumza nini kuhusiana na nyimbo ama ujio wa mtumishi wa Mungu hapa kupitia nyimbo za Injili, Nuru Halinga. Huyu anasema naomba namba ya simu. We, jamaa wangu anaomba namba ya simu ya producer, anataka afanye kazi. Bana, utamtafuta Nuru Halinga hapo baadaye kama atatoa namba yake ili mambo yaweze kwenda vizuri. Anaitwa Joshua Mwangoka Mwangonya kutoka Mbozi Msanyila, yeye anasema dada Nuru, hongera zake, Mungu amtangulie vizuri kabisa.
Amina. Amina.
Huyu anasemaje? Anasema haya sawa. Huyu anasema dada, kweli kuna maproducer wengine huwa wanavunja sana mioyo na wengine wanatia moyo. Imani Mkisi huyo. Aise, bwana, kuna mtu anasema Mahenje juu, na mimi namwambia juu kabisa.
Amina.
Anasema yeye anaitwa Simba Waitega Atanas Morris Mwanzwa kutoka Mahenje pale.
Asante sana.
Haya, anasema hakika huyu dada Nuru Halinga zidi kupambana sana, maana hata mimi mwenyewe nimemuelewa sana na sitachoka kumfuatilia. Anaitwa Ima Mgala, huyu mjukuu wa Mwarabu, anapatikana Itiliwindi pale. Anasema dada Nuru, Mungu akutie nguvu, unaweza.
Amina. Mungu akubariki. Amina, nashukuru.
Yeye anaitwa Bakari Wege, yuko zake Masangula pale. Hizi ni baadhi ya jumbe fupi nzuri ambazo msikilizaji tumetumiwa hapa.
Asante.
Anasema dada usikate tamaa.
Amina.
Anaitwa Michael Kayela au mnyama wa ajabu kutoka Shasia pale. Anasema huyo dada Nuru ukimwalika hakuna gharama yoyote. Nafikiri ndicho kinachofuata hapa. Elisha Mbisa kutoka Atelele tutakuja kumuuliza hapa.
Yeah.
Anasema yani kaka Eze, je, huyo dada Nuru Halinga nyimbo zake tunaweza zipata YouTube au? Anaitwa Elia Maneno, bila shaka atakuja kueleza hapa. Anasema walio wengi wakifanikiwa wanaacha waume zao, yeye vipi? Jibu swali.
Swali gumu.
Mkitoboa tu, mkitoboa tu.
Ndoa kuisha.
Yule wa kwanza chana naye. Unaona hafai kabisa.
Hapana.
Haya, anasema dada hongera kwa hilo, Mungu akusaidie. Anaitwa Joel Mkonde kutoka Nazareti pale. Anasema haya, huyu tayari amerudia ujumbe wake. Anasema Nuru, we nampa hongera sana, aongeze bidii. Anaitwa Michael Mwashilindi, huyu anapatikana Iseche pale Hangomba.
Asante, nashukuru. Asante.
Sawa, kuna msikilizaji ameuliza swali kuhusiana na kama anataka sasa kukualika. Hilo la masuala ya nani tunaachana nalo.
Sawa.
Tayari kama anataka kukualika uweze kufika kwenye huduma yake, kuna gharama yoyote? Lakini pia hapo hapo tujazie, anaweza akakupataje? Kuna mawasiliano ya meneja ama kuna mawasiliano yako mwenyewe? Tumwachie hapa msikilizaji, ili akitaka kukualika kwenye huduma yake basi moja kwa moja iwe rahisi kukupata. Karibu.
Sawa, nashukuru sana kwa yeyote ambaye atahitaji tufanye huduma pamoja, atanipata kwa namba za simu zifuatazo: 07 66 60 60 35.
Ndio. 07 66 60 60 35.
Ya, hiyo ni namba yangu ya simu, labda niirudie: 07 66
07 66 60 60 35.
60 60 35.
Tuirudie tena kwa mara nyingine.
07 66
0769 66 0766
66 ya 60 60
60 60 35.
35. Napatikana kwa hiyo namba na hii
Msipige simu sasa waungwana. Sasa hivi muda bado. Tuko naye kwenye kipindi hapa, mpige baadaye. Ndio.
nashukuru. Hiyo ni namba yangu mimi mwenyewe, napatikana kwa hiyo namba. Kwa hiyo mtu akinitafuta kwa ajili ya huduma atanipata mimi mwenyewe, bado sina management. Kwa hiyo nahisi hii huduma inasimamiwa na mume wangu na mimi mwenyewe. Kwa hiyo akinipiga atanipata.
Sasa mpaka sasa umehudumia maeneo mangapi?
Mpaka sasa nimehudumu kama maeneo 4 ambao nimepata mialiko ndani ya 2024 mwishoni, kwa sababu ndo muda ambao nimeziachia nyimbo zangu.
Hongera sana. Hongera sana.
Ya.
Sawa, turejee. Msikilizaji anaweza kuzipata nyimbo zako wapi, lakini pia tumalize na akapela ya mwisho kabisa ili tuweze kupisha taarifa ya habari hapa.
Sawa.
Ndio. Msikilizaji anaweza kuzipata nyimbo zako maeneo yapi?
Nyimbo zangu atazipata kwenye mtandao wa YouTube. YouTube inaenda kwa jina la Nuru Halinga. Andika tu Nuru Halinga utapata pale nyimbo zangu zote ambazo ziko tayari. Na muda so mrefu nyimbo zangu nyingi sana zitaingia hapo. Kwa hiyo ni kuomba unapoingia kwenye channel ya YouTube, like, share and subscribe. Bonyeza ile alama ya kengele. Ina maana utakuwa umejiandikisha kwenye ule ukurasa kwamba nikiachia wimbo nakuwa mtu wa kwanza kuupata. Kwa hiyo ni muombe tu msikilizaji asubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele ili tunapoachia nyimbo nyingi kama nilivyosema muda sio mrefu zinakuwa hewani, atakuwa ni mtu wa kwanza kuzipata, na naamini Mungu atamhudumia kupitia nyimbo zinazokuja. Asante.
Sawa, bwana, mpiga picha yako hujamtambulisha bwana.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru sana Mr. Eze, kwa kweli sijaja peke yangu, nipo na mdogo wangu anayetoka kwenye ofisi ya Luja Production Rugano.
Ndio.
Ana vijana wake pale wengi wanafanya nao kazi, lakini pia sio Rugano tu, yupo na MC Maputa na anafanya mambo yake vizuri sana. Ni MC mzuri, una shughuli yako, unaweza ukampata.
Mzee kula bwabwa. Anasema pensi yake sio ifanya nini bwana?
Alivaa pesi kwenye kikao cha nini?
Cha ukoo.
Cha ukoo.
Wala sawa msikilizaji, asante sana.
Nashukuru sana.
Msikilizaji, huyo ni Nuru Halinga kama alivyokutajia maeneo ambayo unaweza kumpata. Kikubwa zaidi tumtembelee kwenye YouTube channel zake na maeneo mengine mengi ili aweze kufika vizuri kabisa na aweze kufikisha huduma yake vizuri kabisa kabisa. Twende tuka subscribe pale, subscribers waongezeke vizuri kabisa ili tuweze kupush aweze kutengeneza nyimbo nyingine nyingi na nyingi na nyingi zaidi.
Yeah.
Mimi Nuru nikushukuru sana.
Nashukuru sana Mr. Eze.
Umenifungulia mwaka kwa kufanya kipindi cha nyimbo za Injili.
Na Bwana awe juu yako, afanye njia nyingi zaidi.
Asante sana. Bwana msikilizaji, mimi nashukuru sana.